Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bana, mtazamaji, kuzungumzia wasemaji ambao unaweza kusema katika msimu huu katika ligi ya NBC ambao wamepata ushindi mnono ni Ahmed Ali kutoka Simba Sports Club. Hivi Ahmed, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Hivi siri ya mafanikio ya leo kushinda goli 7 ilikuwa ni nini?
Yes, ni ubora wa timu, ni mshikamano wa timu, ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ni ubora wa technical bench la klabu ya Simba, ni ubora wa management ya klabu ya Simba, ni ubora kiujumla wa klabu ya Simba ambao umezunguka kila idara ndani ya klabu ya Simba. Ndiyo maana tumemtandika Ruvu Shooting hii leo mabao 7-0.
Kuna mashabiki wa Simba ambao walikuwa hawadhani kabisa kama timu yao msimu huu inaweza kupata ushindi mnono. Sasa hivi wanakutazama. Hizi 7 zitaendelea au zita drop chini hapo?
Yes, kwenye football huwezi kutabiri ushindi wa goli 7 na huwezi kuwa unapata goli 7 kila siku. Man City pamoja na ubora wao, kuna siku wanashinda 5, kuna siku 2, kuna siku 1. Hiyo ndiyo football halisi ilivyo. Kwa hiyo mtu akijipindua unammiminia nyingi, lakini football halisi ambacho kinatakiwa ni matokeo ya alama 3. Kwa hiyo tunachokiangalia Simba Sports Club ni kupata alama 3 kwenye kila mchezo ambao tunacheza.
Baadhi ya mashabiki wa Simba hii leo naweza kusema wanalala vizuri. Hii itaendelea katika NBC Premier League au ni hapa Azam Sports Federation tu peke yake?
Simba tumeanza kulala vizuri muda mrefu kidogo. Kwanza tuna miaka 4 Simba Sports tunalala vizuri kulingana na kile ambacho tunakipata, lakini tulianza tena kulala vizuri kwenye Kombe la Mapinduzi, kwa maana ya kulala vizuri kwenye maisha yetu yote tangu tumeanza kuishangilia na kuipenda Simba. Na tukaanza safari yetu ya kulala unono kwenye mechi za ligi kuu ya NBC hapa, tukifanya hivyo dhidi ya Mbeya Kwanza, dhidi ya Prison, tukaja kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports tukampiga Dar City goli 6, tukalala vizuri. Tukaja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tukampiga mtu goli 3, tukalala vizuri hasa. Na leo tumemning'iniza Ruvu Shooting mabao 7-0, tuna raha kweli kweli Simba Sports.
Simba ndo klabu pekee naweza kusema katika miaka 4 mpaka sasa hivi hakuna timu Tanzania ambayo ilitoa mfungaji bora wa wiki zaidi ya Simba. Alikuwa Miquissone pamoja na Papa Osman Sako. Hii Simba mmejitengea dunia pekee yenu.
Goli bora. Yes. Unajua Simba tunasajili watu bora. Ukimsajili mtu bora lazima aje kufanya kitu bora ndani ya klabu yake. Miquissone alifunga goli likawa goli bora kwenye CAF Champions League. Pape Sakho amefunga goli limekuwa goli bora kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika wiki iliyopita zilichezwa jumla ya mechi 7. Yalifungwa mabao 16. CAF wataalamu wakatulia, wakaangalia, wakaona goli la Pape Ousmane Sakho wa Simba Sports linastahili kuwa goli bora la wiki, na ni kweli ni goli bora, na sisi Simba tunaamini goli lile linaweza likawa bora kwenye mashindano ya msimu huu. Ni goli zuri, ni goli tamu, ni goli ambalo halina wa kufanana nalo. Tazama wakati cross ya Shomari Kapombe inapigwa, yupo katikati ya watu, katikati ya mabeki amesimama Pape Sakho, lakini anabinuka tiktaka ya hatari, yani kama Van Damme.
Kituo kinachofuata
Kituo kinachofuata ni US Gendarmerie Niger. Tunaondoka hapa tarehe 18, Mwenyezi Mungu akipenda. Moja kwa moja tunaelekea zetu Niger kwenda kucheza na US Gendarmerie. Ni mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa, ni mchezo muhimu kwa klabu ya Simba na ni mchezo muhimu kwa US Gendarmerie. Wameanza vibaya kampeni yao kwenye kombe la shirikisho Afrika, wamefungwa mechi ya kwanza. Tunaamini kabisa hawatakubali kufungwa mechi inayofuata, hawatakubali kufungwa nyumbani, lakini we are Simba Sports, tumejitengenezea dunia yetu, dunia ya kushinda kila mahala, dunia ya kushinda kila nchi, dunia ya kushinda kila uwanja. Tumewahi kushinda Kongo, tumewahi kushinda Zambia, tumewahi kushinda Botswana. Popote ambapo mnyama anakwenda anapata ushindi. Kwa hiyo tunakwenda Niger kwenda kupambana kupata ushindi, na target yetu michezo hii miwili ya back to back dhidi ya RS Berkane na US Gendarmerie, tusipoteze hata mchezo moja. Kwa ubora wetu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, inawezekana.
press conference. Baada ya ushindi wa goli 7 tutarajie kesho. Kesho yeye imegoli jamani, ile imegoli hat-trick ndani yake.
No, hakuna press conference yoyote. Tayari imezungumza karibia na waandishi wote wa habari.
Nimeshaeleza kinachofuata baada ya mchezo huu, lakini kwa upekee kabisa tumeuzungumzia mchezo kwa undani wake. Ulikuwa ni mchezo mzuri. Ruvu Shooting ni moja kati ya timu bora sana kwenye ligi yetu ya Tanzania hapa, timu ngumu kweli kweli, lakini hii leo wamepigwa na kitu kizito kichwani. Wamekutana na waliokuwa bora dhidi yao mara 100, na ndio maana balaa kubwa limewakuta. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawapongeza kwa kutuonyesha mchezo mzuri, lakini tunawapa pole kwa kuwafunga mabao mengi, na hilo ndilo balaa ambalo kila mtu atakutana nalo mbele ya Simba hivi sasa. Simba tumekuwa wakatili sana, Simba tumekuwa na hasira sana, Simba tumekuwa moto sana. Katikati hapa vijana wadogo wataka kutuzoea, tukasema no, wacha tuwakumbushe kama sisi ni Simba, tumewanyoa watu na kuweka record sawa sawa katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mnyama Simba ndio timu ambayo imefunga mabao mengi mpaka muda huu. Tumefunga mabao 14. Tulianza na JKT 1-0, tukamfuata Dar City 6-0, na hii leo Ruvu Shooting 7-0, mabao 14. Mechi tatu, mabao 14. Unaandika lakini vizuri sana.
Yes. Waambie mashabiki wa Simba sasa hivi wanakutazama neno la mwisho.
Sijamaliza rekodi, unaenda wapi? Kaa utulie. Mechi tatu Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports hatujaruhusu bao hata moja. Huo ni ubora wa hali ya juu wa safu yetu ya ulinzi, kuanzia kwa Jonas Mkude kurudi nyuma huku kwa walinda mlango. Tuko vizuri na tunasema insha Allah tutaendelea kutunza rekodi ya kutofungwa mpaka fainali.
Asante sana.
Tumemaliza bana?
Tumemaliza. Kuna sehemu tumebakisha kitu?
Tumemaliza.
Tumemaliza.
La kusema tu niwaambie mashabiki wa Simba, asanteni sana kwa kuendelea kuipa support timu yenu. Asanteni sana kwa kuendelea kuiunga mkono timu yenu. Asanteni sana kwa kujitokeza uwanjani. Tunasafiri timu yenu, tunakwenda away mechi mbili. Kama siku 10 hivi hatutakuwepo hapa nchini. Jukumu lenu ni kutuombea dua, jukumu lenu ni kufanya sala nzito kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie turejee na furaha, turejee na ushindi kutoka katika hayo masiku 10 ambayo tutakuwa ugenini. Tunawaahidi hatutawaangusha.
Asante sana.
Fresh.
Tunaenda eh? Bana, mtazamaji, ukizungumzia wasemaji ambao unaweza kusema katika msimu huu katika ligi ya NBC ambao wamepata ushindi mnono, ni Ahmed Ali kutoka Simba Sports Club. Hivi Ahmed, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Hivi siri ya mafanikio ya leo kushinda goli 7 ilikuwa ni nini?
Yes, ni ubora wa timu, ni mshikamano wa timu, ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ni ubora wa technical bench la klabu ya Simba, ni ubora wa management ya klabu ya Simba, ni ubora kiujumla wa klabu ya Simba ambao umezunguka kila idara ndani ya klabu ya Simba. Ndiyo maana tumemtandika Ruvu Shooting hii leo mabao 7-0.
Kuna mashabiki wa Simba ambao walikuwa hawadhani kabisa kama timu yao msimu huu inaweza kupata ushindi mnono. Sasa hivi wanakutazama. Hizi 7 zitaendelea au zita drop chini hapo?
Yes, kwenye football huwezi kutabiri ushindi wa goli 7 na huwezi kuwa unapata goli 7 kila siku. Man City pamoja na ubora wao, kuna siku wanashinda 5, kuna siku 2, kuna siku 1. Hiyo ndiyo football halisi ilivyo. Kwa hiyo mtu akijipindua unammiminia nyingi, lakini football halisi ambacho kinatakiwa ni matokeo ya alama 3. Kwa hiyo tunachokiangalia Simba Sports Club ni kupata alama 3 kwenye kila mchezo ambao tunacheza.
Baadhi ya mashabiki wa Simba hii leo naweza kusema wanalala vizuri. Hii itaendelea katika NBC Premier League au ni hapa Azam Sports Federation tu peke yake?
Simba tumeanza kulala vizuri muda mrefu kidogo. Kwanza tuna miaka 4 Simba Sports tunalala vizuri kulingana na kile ambacho tunakipata, lakini tulianza tena kulala vizuri kwenye kombe la Mapinduzi kwa maana ya mwezi wa kwanza ule tuka
Mkemia TV.